Hey, kaka vipi?
Nini sasa?
Nini sasa? Nipe changu.
Sasa nawe tumeongea nini sasa hapa?
Umeongea mimi na umeongea nini na mimi?
Sasa tumeongea, naenda pale kwa Mungu, tunapita wote pale, tunapita paka kwa rafiki yangu Dula pale, nachukua pesa na kugeia tu, kila mtu aendelee na maisha yake.
Wewe.
Nikwambia tunapitia kwa Dula, naenda kupewa tatizo nini?
Wewe. Wakati unanipigia simu hukuniambia kwamba eti unapitia kwa Dula au unapitia, nipe hela yangu.
Sasa tatizo nini na wewe? Sasa tumeongea mambo, tumeongea, tumemaliza tena hapa ndo mambo.
Umeongea na nani? Nimeacha kufunga Ramadhani mimi natafuta hela. Afu mimi ndo unanipigia simu eti yo, njoo usiku nzima nitakupa hela kwa asubuhi. Afu leo unaenda wewe utakunikimbia naijua hiyo. Hela nitaenda kuchukua kwa Juma wala kwa Abdalla.
Sasa mbona unaongea kwa sauti? Tulia basi, watasikia.
Nitulie ili iweje nigundue nini kwa mfano?
Wewe wasiwasi wako nini sasa?
Nipe cha kwangu wasiwasi wangu.
Hela unapewa, hela unapewa, hela unapewa. Sasa mimi nikudanganye nini?
Wewe unataka kwenda huko uende ukanikimbie huko? Nipe hela yangu.
Acha hivyo basi, na wewe mpaka unikunjane bana. Huku ndani kuna wazee huko. Haya wataanza kusikia sasa maana yake nini sasa ina wewe ndio nini hivi?
Mimi usiniambie hela, mimi nataka hela yangu.
Sasa ndo nini sasa hivi umeanza?
Nipe hela yangu bwana.
Basi tena basi, haya basi basi.
Omari vipi? Omari nini? Nini? Na huyu nani? Kuna nini kinachoendelea?
Nani huyu hapa, huyu rafiki yangu sasa alikuja asubuhi. Amekuja saizi hapa asubuhi hapa rafiki yangu.
Binti, kwa nini bwana unafanya unamvutafuta mashati, kuna nini?
Wewe una urafiki na nani? Una urafiki na mimi wewe? Mzee sikiliza. Huyu mwanao jana kanipigia simu. Usiku kaniambiaje? Oh, sijui my njoo nini njoo tu enjoy asubuhi nakupa chako sijui unajua nini ni mimi mtoto watu huu mkuku mkuku mpaka huku. Asubuhi sasa naamka anaanza kuniangalia pumbavu wake, sijui yeye angachukua sijui kwa Juma, sijui kwa Nyonzo. Kanitumia usiku kucha. Sasa asubuhi anaanza zungusha sijui ndio kwa nani, sijui kwa nani. Mimi nataka hela yangu. Basi ondoke mpaka unipe hela yangu, usinichanganye.
Safu. Wewe binti dini gani wewe?
Muislamu.
Mama ya. Mwenyezi Mungu anakemea zinaa, ni sio mbaya tu, na hata kuisogea pia alikataa. Leo unalala mpaka asubuhi binti. Tuko chungu sita. Unasema Muislamu mimi. Mtoto wa nani? Yaani mtu gani wewe? Binti gani wewe? Haya.
Mwambie.
Au maadili mimi hapo kwenye nyumba yangu vipi? Vitu vya ajabu sana hivi. Umari. Hii kitu gani?
Na wewe ili bado halijaisha. Yaani ili bado, yaani ndo kwanza trailer movie kama hii inakuja. Sangule. Popote nitakapokuona, popote, iwe wapi iwe wapi na kuashia mpuzi wewe.
Mambo gani? Tazama. Kitu gani unachokifanya? Kitu gani unachokifanya?
Nani shetani tu alinipitia mwenyewe.
Shetani kupitia. Shetani kupitia. Chips kavu wewe. Nimekulea kwa maadili, nimekusomesha Qurani, juzu 30 zote nimemaliza. Lakini pia wewe wakati wote nimekulea katika tabia za Kiislamu. Leo chungu sita unasema oh sijui mimi shetani kanipitia, sijui kafanya. Shetani amekupitia kwenda wapi? Eh? Viazi mviringo wewe. Kiasi shetani anakupitia naenda wapi? Mambo gani haya? Eh? Hivi mimi nasema huu upumbavu gani huu? Sasa nasema hivi, kuanzia sasa hivi sitaki ukae katika nyumba hii. Ni afadhali ingekuwa wewe ingekuwa mbuzi, ningeweza kuchukua mimi mbuzi hiyo nikatengeneza siku ya sikukuu watu nikawakarimu kuliko mtoto wa namna hii. Rafiki wa ibilisi alinipitia shetani. Shetani utaenda na shetani utapatana naye safari yako. Kuanzia sasa nasema hivi, ngoja nichukue begi lako.
Ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati.
Kwenda, toka. Moja, toka. Nenda fatana na ibilisi wako. Fatana na shetani huko. Hapa sio kuishi shetani hapa. Hii nyumba haiwezi kuishi shetani. Toka. Toka. Moja. Mbili, toka. Toka.
Wakubwa Islamu ya dini tumeifanya ya watoto, sisi wakubwa tupo tu tunapitia misoto, tumesahau kwa Allah subhana kuna moto, wa asiyesoma hayo ndo malipo yake moto. Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati.
Je, halo dada. Habari za huko? Ah, usio na shaka bwana. Yaani mimi tu nimekukumbuka tu, isipokuwa nikaona angalau nikupigie hapa.
Kuna jambo ambalo halikuenda sawa. Aha, swali zuri. Halikuenda sawa ni hivi. Nimemfukuza mimi Umari. Nimemfukuza Umari na sitaki kabisa akanyage hapa. Sasa nikajua oho, hivi nimeshamfukuza hivi anaweza kutoka hapa akaenda kupita kwa shangazi yake. Tafadhali, tafadhali, chonde chonde dada, usimpokee. Mtoto kafanya mambo mabaya sana hapa. Katutia aibu. Amechukua binti kule mtaani, sijui binti, sijui makahaba, sijui vitu gani. Kaja kalala naye ndani humu humu chumbani mpaka asubuhi. Sasa kama kwamba itoshi, asubuhi wametoana pale mlangoni, wakaanza kudaiana pesa, wakavutana mashati mpaka kelele, tukatoka sisi. Tunafika pale binti ametukosea heshima, anatuambia mimi sikubali na mpaka nilipwe hela zangu, nimeshughulishwa usiku sana hapa mimi. Sasa vitu kama hivyo dada. Sasa namuuliza Umari, vipi bwana wewe? Sema oh, shetani alimpitia, anasifia shetani alikupitia. Mtoto nimekusomesha, umesoma madrasa, umefanya nini? Leo bado unakuja kutia vitu vya ajabu namna hii. Sasa nikasema hivi, mtoto kama huyu atuharibie sisi heshima na ukoo wetu na familia yetu, lakini pia atupeleke kwa ibilisi sisi. Nikamfukuza na nikasema kokote kunakonihusu asitakiwi kwenda. Na bahati nzuri wewe dada, tumezaliwa wawili tu mimi na wewe. Sasa najua kwa vyote vile akitaka hapa atatoka aje kwako. Sasa usimpokee dadangu, ukimpokea tulikuwa tunaelewana mimi na wewe dada, utanikosea kwa hapo. Sisi lazima tuogope Mwenyezi Mungu. Hilo tu dada. Tena naomba sawa, usijitetee, nishakwambia, nimekuambia dada. Na naomba tafadhali zingatia. Nakata hiyo simu mimi. Tena sitaki kabisa tuzungumzie hilo. Na wifi yako nilimfokea hivyo hivyo. Naomba tusizungumzie hilo. Haya, asante. Haya, basi sawa. Ah, unanijuaga ndio. Basi dada, jameisha. Asante sana. Haya, jioni njema dada.
Nini tusisome?
Umeona, yani hivyo anti, kama nilivyokuelekeza, yani yeye baba tu kanielewa vibaya, yani unafikiri yani kanielewa tu vibaya yani. Kweli tena yani kweli kweli.
Kakuelewa vibaya. Yaani unajikaza. Kumbuka babako ni mtu mzima kabisa na anajitambua, na kwa taarifa yako amenipigia simu amenieleza kila kitu ulichokifanya. Yaani upuuzi wote. Mwezi wa Ramadhani umetoka kuchafua huko, alafu unakuja hapa kwangu. Mimi siwezi kumpinga kakaangu hata siku moja. Na mheshimu na mheshimu na mheshimu. Sikia nikwambie. Nyumba yangu yenyewe haina milango. Pia nina mabinti wa kike. Eh? Unataka uje kunichafulia?
Sasa anti mimi nakwambia, yani yeye baba tu kanielewa vibaya, yani kashindwa tu kuelewa, hajaelewa tu, yani ndo kanielewa yani tofauti yani anti. Yani ndo hivyo tu yani.
Sio kakuelewa vibaya. Huo uchafu wako kwangu siutaki. Naomba uende.
Ah, anti.
Nenda, nenda nimekwambia nenda.
Sasa anti unanifukuza mimi nitaenda wapi anti?
Umeshindwa kujitambua mwenyewe. Yule ni mtu mzima, hawezi akakusingizia wewe. Wewe nenda nimekwambia.
Sasa anti unanifukuza anti, mimi nitaenda wapi? Eh?
Utajua mwenyewe pa kwenda, si umeshakuwa.
Hmm?
Unajipangia maamuzi yako, naomba uende.
Ah, anti, kwa
Toka nimekwambia.
anti unanikataa.
Nenda.
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati, kutafuta elimu lazima. Mtume amesema mpaka China inatulazimu kwa kina.
Pesa yangu, nimefuata pesa yangu.
Mkamswedi. Mbona unashinda kukaza mtu mzima wewe? Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja mbio mbio hela yangu leo milioni. Mbona hujajua kama watu wa kifuu vipi?
Hey, nakuja juu mbele ya pesa yangu. Yaani?
Pamoja na hayo unanidai sawa, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo kama mwezi wa Ramadhani ndio usiku dai. Kwa hiyo mwanangu unachukulia 20,000 ujue nyingi, 20,000 nyingi mwanangu wakati ujue.
Sawa, mimi sibishi, lakini sasa kumbuka ni Ramadhani tukufu. Watu tunafunga saa hizi unakuja simu yangu kitoa utanipa somo yangu.
Ah, kwa hiyo kenye kudai tunafungulia swaumu. Ila ulipokuja kukopa swaumu ifunguliwi, si ndio?
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan, karibu Ramadhan, karibu Ramadhan.
Omari vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Mbona na mabegi vipi mwenzetu?
Ah, wewe si unajua baba Omari ule.
Baba Omari amefanya nini?
Ah, ya ujao balaa yani. Mambo ya kiimani imani zake anza tunaanza kuleteana mambo ya kiimani imani zake hizi. Oh, sijui nini, sijui kufunga. Alafu si unajua mimi siwezi hayo mambo. Basi ikachukulia ile kana mdharau, oh, mimi kwangu sitaki ukae, sijui nini, mambo kibao ya.
Unajua hii hapo ishakuwa changamoto tayari.
Umo umo.
Umeona?
Yeah.
Kama imeshakuwa changamoto, mi magetoni kule nalala peke yangu. Kwa hiyo haina mbaya kama utakuja kudoza au vipi bwana.
Ya, mwanangu fresh sana, utakuwa umetisha ile kinyama yani.
Unajua nini? Mbona kufunga mambo ya kawaida tu. Mwenyewe hapa napiga show lakini nafunga. Alafu utakuja kulala nyumbani sikatai, sawa? Lakini usisahau kwenda kumwomba msamaha baba yako. Yule ni mzazi mwanangu.
Basi safi mwanangu, mimi nimekuelewa mzee.
Ah, good hapo.
Usijali mwanangu, karibu mchizi atakupokea huyu. Magetoni yupo anaishi mwenyewe pale. Si unajua.
Unajua babako na hasira sana. Sema alikwambia yupo sahihi kwa sababu mtu wa dini.
Basi fresh.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu.
Ina maana ulipokuja kunikopa ulikuwa hujui mwezi wa Ramadhani?
Pamoja na hayo lakini maandiko yanasemaje? Inna lwama sabirina, kila mwenye subira yupo pamoja na Mungu. Huyo Mungu mtaki.
Maandiko ya dini gani? Maandiko ya dini gani?
Zaburi, Biblia, Qur'ani, ni maandiko.
Oh, nisikilize BANUMBE, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini ndugu yangu, nisikilize tena kwa makini. Mimi bwana nimekuja hapa nafuata pesa yangu. Habari za maandiko ya dini hayo mimi siyaelewi. Sijui na lilai, sijui na maswabilina, sijui kitu gani. Akati unakuja kukopa hayo wote hujaniambia hayo. Ila nakuja kudai unaniambia bure. Mimi baba nataka pesa yangu bwana. 20,000 wakati huu pesa nyingi sana.
Najua taratibu.
Umenielewa sijui?
Basi sasa huko vizuri sawa na kila lakini mdogo wangu msitaki mbea mbea, usitaki lolote.
Sasa kama hutaki ajue, sasa ndio unipe pesa yangu. Au unataka nijaze enzi? Unataka nijaze enzi?
Au sasa Mkamswedi sivuke mipaka mkamswedi.
Unataka nikujaze enzi?
Mkamswedi.
Ah, unataka nijaze enzi?
Mkamswedi mtu mzima imani mkamswedi bwana wewe. Unakuleta siafu mkamswedi.
Ah, kwa hiyo imani kwenye yangu mimi nadai, unaniambia imani, wakati unakuja kukopa kunijua kama mimi sina imani, si ndio?
Ah, sawa mimi nimekuzumu. Sasa mkamswedi. Nyeshe leo. Jioni kesho tuchwe yako.
Kesho jioni eh? Kesho jioni eh?
Kesho jioni.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini. Kesho inaonekana jioni kabla hujafuturu, inawezekana mimi nikaa niko hapa. Sasa nije hapa, wewe usinilipe pesa yangu au nikukute haupo. Naanza nali hapa na kilichopo ndani.
Usivuke mipaka ngoja njoo nikifuta utakuta hayupo.
Eh.
Ndio tena hayupo tena. Utanikuta nipo.
Au sio eh? Sawa.
Haya.
BANUMBE.
Sijali mkamswedi.
Mgeni twampokea, mgeni
Kaka, kumbe unadaiwa.
twampokea.
Ewe kaka, kumbe unadaiwa.
Kudaiwa hiyo kwio. Eh? Wewe ushangaa kudaiwa. Anadaiwa Magufuli, marehemu huyo. Anadaiwa Mama Samia, inadaiwa nchi. Mimi kudaiwa niseme mimi nani?
Kudaiwa hiyo kama nadaiwa tusiseme. Kaka wewe upunguze madeni, wenzako hatudaiwi humu ndani.
Alafu kingine mambo sukusu sipendi kujadili.
Hayo inajadili kwa sababu nimesikia yote. Nimekuona umekuwa mpole, umenyongea. Ila kaka ukidaiwa mwenzangu kapiritoni.
Una kazi ya kufanya wewe? Una kazi ya kufanya?
Nishamaliza.
Sasa wako nisikia kaka anadaiwa, kaka anadaiwa. Wewe
Haya sasa, akija kesho ndo magodoro yote yatolewa nje.
akija mkamswedi mwambie sipo.
Mgeni twampokea, mgeni twampokea, mgeni twampokea mgeni.
Sitaki kuamini kama haya maamuzi umefanya ukiwa na akili zako timamu.
Naomba nisamehe. Ni wazazi ndio waliopanga Nasolo.
Hapana. Kama ulikuwa unataka kuolewa, si ungeniambia mimi ningekuoa. Badala yake umeenda kuolewa na yule mshikaji. Unaona sahihi?
Ni kweli Nasolo, lakini wazazi wamesema ni umri umeshafika mimi ya kuolewa. Sio kwamba sikupendi. Nakupenda Nasolo.
Hapana Zai.
Nasolo. Lakini si nilikwambia, uliniambia bado kidogo changamoto ya kimaisha.
Sawa. Lakini unajua namna gani ninavyokupenda.
Naona siku hizi vijiba vijiba nini.
Ah, naongopa ongopa tena. Unajua muda wa Ramadhani utafikiri hatupoi.
Ah, ila shemu umenoga. Mimi mwenyewe babangu alikuwepo ustazi, lakini mimi kidogo da. Yani. Ah. Yaani bora nilivyokuona shemu. Unajua katika safari zangu ndo nimerudi. Nilikuwa Zambia. Sasa na shida sana ya shoga yako. Unajua nimemisi sana. Na miezi 6 tangia nitoke sasa.
Huyo rafiki yangu yani kwanza kaniboa kishenzi yani. Cha kwanza kaondoka nyumbani bila kutuaga. Pale nilipopanga, nipokuwa naishi naye. Kaondoka nyumbani bila kutuaga. Cha pili kaondoka hakufunga milango. Yaani kaniboa kweli. Na nilikuwa hata sijui alipoenda wapi. Yaani nimeulizia ulizia ndo nasikia kaenda kwa kaka yake. Hivyo ninavyokuambia kwa kaka swala tano. Majuba mpaka humu ninavyokuambia hapa.
Sawa. Sasa kwa sasa hivi nina haraka sana.
Ndio.
Nipo na gari hapa eh. Ila gari yangu ipo hapo inaoshwa. Bosi ameniita mara moja hapa na gari yake ile pale. Mambo yasiwe mengi hapa, bosi akaja akaanza kuniletea lawama lawama za kijinga, sawa eh? Shika hii. Shogako nina shida naye sana. Naomba ufanye kila njia nikutane naye na kuamini, unajua.
Hilo niachie mimi shemu. Hilo, hilo limeisha.
Kweli shemu?
Hilo.
Wewe unachukulia simple tu. Hivi unajua wazi nakupenda.
Ni sawa.
Na unajua namna gani maumivu ya mapenzi yanavyoumiza. Sasa kwa nini unanifanyia kitu kama hichi? Unaona fair tu, si ndio?
Hapana, mahusiano yetu atakuwa bado yanaendelea. Niamini, bado nakupenda. Shemeji.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar.
Haina shida shemu.
Sawa. Ila utampelekea hiyo hela kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Unajua sijaonana naye muda.
Ndio.
Basi haina tabu.
Poa bwana.
Na hakikisha umwambie anitafute.
Ah, hilo ndo msisitizia. Kwa hilo shemu, ondoa wasi.
Nakukubali ujue. Nakukubali sana, nakutegemea shemu. Chupuchupu hainogi. Sawa bosi, nakuja.
Sawa, usijali.
Ah, usiniangushe basi.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Tufanye adhkari asubuhi na jioni, Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia. Kul nafsi dhalika mauti ila ilaina tiljaun, kila nafsi itaonja mauti na kwake Allah tutarejea. Madha yardham kabla salati, yaridham kabla salati al-udhuu am furudhul udhuu, furudhul udhuu sitatun. Na utajua vipi wakati hujasoma? Kazi kusikitika tu, maisha mekuchoma, na sekunde za kaburini ndo zinasoma.
Ali nimemkuta.
Karibu shemu. Ali ametoka mama.
Ulivyo kama binadamu. Sijaja kucheka na wewe hapa. Wewe una nini wewe? Eh? Naongea na wewe hicho kichwa chako kizima. Uona nini kichwani kwako wewe? Eh? Au nielewe ninachokiongea, si ndio? Wewe sio mwana juzi tu wewe. Eh?
Una maana gani shemeji?
Yaani leo nimeamini shetani hawezi kubadilika kuwa malaika.
Subiri nikwambie shemeji. Umenifikiria tu vibaya.
Nimehisi vibaya, si ndio? Yaani nimehisi vibaya mchana kweupe hadharani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamefunga wana swaumu zao.
Mi wakati naenda zangu sokoni nikamkuta yule mkaka pale Aminita, kuna jambo alikuwa ananielekeza.
Kwa kuwa wewe siku hizi umekuwa kompyuta. Hivi ujihisi aibu wewe? Hivi unajisikia unachokiongea hicho, unajisikia? Eh? Unachokizungumza unakisikia wewe hapo? Eh?
Naomba samahani shemeji. Naomba sija kafika kwa mume wangu.
Sio akafika, nampigia simu sasa hivi hapa.
Nakuomba shemeji, napenda sana ndoa yangu, ndo kwanza ndoa yangu ina wiki 2 tu.
Sasa tulia. Aha. Ina maana pale ulikuwa unamwagilia ndoa. Na yule mjinga mwenzio ulikuwa unamwagilia ndoa istawi mama, si ndio? Ulikuwa unamwagilia ndoa tena.
Hapana, hakuna shemu.
Ila
Alinisimamisha tu, kuna jambo alikuwa ananielekeza.
sasa nisikilize. Ili aliishia hapa. Huyo mjinga mwenzio nimekutana naye huko, habari anazo habari zangu. Haiishii hapa mpaka nifike kwa mume wako, alafu ndo utajua mimi ni nani.
Nakuomba niko chini ya miguu yako. Nakuomba shemu, usije ukamfikishia. Napenda sana ndoa yangu, naomba usimfikishie.
Kiurahisi tu. Sasa sikiliza. Unataka nisimwambie mumeo, si ndio?
Ndio.
Unataka nisimwambie mumeo eh? Sasa kile ulichotaka kufanya na yule mjinga mwenzio kule ndio ufanye na mimi.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.